Nimekuelewa.
Hapa kikubwa tukipigana tu kwa ajili ya maombi kuwaombea,
Ndiyo,
watarudi tu. Sawa dadangu?
nakuelewa vizuri.
Haya, naomba usiwaze sana, naomba uwe free kabisa na roho.
Nitashukuru. Tupambane wote, maombi ni ya wote. Mungu atupokee, tuzidi kuokoa watoto wetu.
Sawa sawa,
Ndiyo, nimekuelewa.
maana sisi hatuna uwezo wa kumzidi aliyoko juu, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana aliumba mbingu na ardhi, kabidi tuwekwe hapa kwa ajili ya kuishi na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa, sawa sawa.
Sawa, tutapambana kwa hilo.
Ndiyo, Mungu atupokee.
Sawa dadangu. Sasa
Be,
mimi ngoja nikapunge upepo kwanza hapa nje.
ndiyo, kapunge tu mdogo wangu, haina shida.
Sawa, ila muda kidogo nitatoka tena, nataka kuelekea kwenye maombi.
Ah. Sawa sawa, Mungu kwanza.
Ndio hivyo. Sababu bila yeye
Fanya yote hapo ndipo steleza.
kweli kabisa. Haya dada.
Haya.
Sawa, usisononeke sana.
Ah.
Usiwaze sana.
Kawaida. Kwa kweli watoto hawa wananichanganya. Yaani kweli watoto wananiaibisha kiasi hicho, utafikiri sijawazaa. Mimi nifanyeje? Mungu nisaidie, nisaidie, hayo ndio matunda yangu. Sasa yakizarau mjomba ni mama, ni nini hiki eh? Akiwapa razi nitaanzia wapi? Anisikilize maombi yangu, mi sina zaidi, nifanyeje jamani? Wanangu hawa Toni kawa Toni, Toni kalikataa, haitwi Toni, nionee mimi nifanyeje? Kwa hiyo tumeita hilo jina, tumekuwa wajinga jamani. Ah, kweli uchungu wa mwana aujuae mzazi eh. Siku imeniharibikia, sina la kusema. Mungu mwenyewe ndiye atajua.
Ehe. Kule nini?
Mama, sijakwambia.
Ndio hujaniambia.
Sijakwambia wewe mtoto, sijakwambia kinachoendelea kule Ikulu.
Kuna nini tena kule?
Subiri shoga yangu. Sasa umbea nayokupa wewe kwamba kaka Domi
Ehe, kafanyaje?
na mama wanadili.
Mawe! Gani ile shogangu, mbona zunguka mbuyu, si uyakanyage hapa tu yaonekane.
Acha mimi nicheke jamani, acha nicheke mie.
Niambie, yamekuwaje tena kaka Domi na mama, yamekuwaje shogangu?
Kaka Domi na mama, sawa?
Ehe. Niambie.
Nasikia Domi amepata mwanamke anataka kumwoa, afu yule mwanamke tuliyomtafutia sisi ata oh, sijui nini na nini. Oh, mimi nimwambie vya muoe Hadija. Sasa subiri yule mwanamke anayemleta humo ndani, sawa? Huyo aliyemtaka yeye na mama yake. Mbona kitachimbika?
Yaani wewe waache tu, lakini kitaeleweka. Hey, lazima kieleweke.
Kitachimbika. Huyo dada mbona atachika? Kwanza mwanamke mwenyewe nimeshamuona ona sijui kwenye Facebook anajirusha hata eleweki. Yaani
Mtu mwenyewe hata haeleweki. Hey, mbona nashangaa, unajua kushangaa.
Yaani wewe acha acha.
Nimeshangaa. Tuta kanyaga kanyaga. Wewe
Wewe subiri, kwanza tukamvuruga, leo kivuruge. Mbona ndani maneno aliongea kivuruge nini?
Ameniona, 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 ameniona.
Humo ndani mbona
Bakuru! Bakuru! Nababirikira. Bakuru, nimekuja mimi mjukuu wenu. Naomba mnisikilize. Hapa nimekuja, nahitaji msaada wenu.
Unataka tukusaidie nini?
Nahitaji kuweza kukomboa ulimwengu. Nahitaji mnipatie nguvu, mnipe nguvu ili niweze kukomboa ulimwengu, maana machafuko yamekuwa mengi sana sasa hivi. Nataka mnipe nguvu, mnisaidie nguvu ili niweze kusaidia ulimwengu.
Je, tukikupa nguvu una uhakika utaweza kusaidia ulimwengu? Na endapo ukishindwa, tukupe adhabu gani?
Ndiyo, ulimwengu utausaidia, sitoweza kuangusha. Nitapambana kwa uwezo wangu wote ili mradi tu niweze kukomboa ulimwengu.
Basi sawa, uje siku ya 6/6 ili tujue namna kukusaidia.
Siku ya 6/6. Basi sawa, tajitahidi kuja hiyo siku ya 6/6.
Basi sawa, unaweza ukaondoka, ila kumbuka siku ya 6/6 urudi hapa.
Basi sawa, tajitahidi kuja hiyo siku ya 6/6. Sawa, mimi nitajitahidi nije siku ya 6/6.
Yaani kumbe atajuta na mama.
Samahani wadada, samahani kidogo. Samahani kidogo, samahani. Unaweza kusogea hapa hivi.
Ndio samahani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama kabisa. Habari yako?
Mimi niko salama kabisa. Samahani, salimieni kidogo.
Mpaka salama.
Lakini kusalimiana ni jambo jema. Kwanza naitwa Pastor Barua. Mmependeza sana. Ngoja niwasifie kwa hilo.
Asante. Mr. Barua. Asante mchungaji.
Asante sana. Kuna maneno machache nataka nizungumze nanyi kama mko tayari kunipatia muda wenu.
Zungumza kwa haraka tunawahi.
Ukisoma katika Mithali 22 na ule mstari wa 12, Biblia inaniambia hivi: macho ya Bwana humuhifadhi mwenye maarifa, bali huyapindua maneno ya mtu haini. Mimi ni mtu wa Mungu. Mungu kaniita kuwa kama mchungaji, mtumishi wake, nalinda watu. Sisi tumeelewana? Hivyo macho ya Bwana yanitazama kila niendapo. Sawa. Ninachotaka niwaambie ni kitu kimoja. Samahani lakini kwa kuwasumbua. Kwa kuwa mimi ni mtu wa Mungu, macho ya Mungu yananitazama. Hata nyie mkiwa karibu na mimi, macho ya Mungu pia yatawatazama vile vile. Ukisoma tena katika Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, Kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, hata nyie mkiwa karibu na mimi, basi nanyi Bwana atakuwa mchungaji wenu pia.
Wewe vipi? Unakuwa unajielewa wewe?
Jamani, habari njema nimewaletea hizi.
Habari gani?
Habari gani za kishenzi kishenzi hizo? Mbona
Wewe twende zetu, twende zetu.
Ameniona, ameniona.
Eh? Na nyinyi mmetoka wapi? Mmetoka wapi sasa hivi?
Wewe unataka nijue kwamba nimetoka wapi? Unaniuliza kwamba nimetoka wapi ili uvumbue nini?
Oh, umetoka wapi sasa hivi?
Mimi hata sijui ndo kanipeleka huyu, mimi hata sijui.
Oh, mlikuwa wapi?
Unataka ujue nilikuwa wapi?
Ah, kwa siku hizi umekuwa tunabishana au sio?
Mimi ndo nakuuliza nataka ujue nimetoka wapi au tulikuwa wapi? Mbona stori zako tumepita zako hapo?
Hivi umekuwa sana uongo. Eh?
Sasa unanipigia nini? Unanipigia nini nakuuliza?
Kaka mwache.
Shida wewe unadharau sana wewe. Eh?
Kaka mwache tu, kaka mwache.
Nakuuliza kwa umetoka wapi hapo najibu dharau au sio? Kwa siku hizi umekuwa sana yani. Eh?
Kaka mwache, msamaha usimpige.
Wewe sikia, songee naye tulia. Songee naye tulia. Sawa? Hapo sikia wewe jikatae. Wewe sikia nyumbani. Wewe jikatae. Oh. Sikia wewe, achukua mzigo jikatae nyumbani. Nyinyi. Nyinyi sikieni tunakutana nyumbani au sio?
Hao madogo zako wanakuaga na dharau.
Ah, si imekuwa.
Hao ni wakupiga kabisa.
Oh, sikia. Oh, si amekuwa hao, si amekuwa. Sikia.
Wakupiga hao mwanangu.
Oh, nyinyi sikieni nyumba. Ah. Ah, nyinyi si imekuwa.
Wanakaa wanakupigia pigia kelele, kawapige mwanangu waende nyumbani huko.
Ah, nyinyi si imekuwa. Njooni sasa, njooni, njooni, si imekuwa. Oh, wewe.
Kaa tu wanakera kera hao.
Haya, wewe mwanangu umesikia?
Oa.
Wewe mimi mkanda wewe mwanangu unajua. Wapenzao mwanangu.
Hizo na wewe mwanangu unakuaga na mambo mengi sana.
Lione utanifanya nini? Wewe subiri nimpe vyake, nimpe vyake na wewe subiri nimpe vyake.
Mama. Shikamoo.
Marahaba. Vipi huko vipi?
Ah, amna mama, kawaida tu.
Kawaida, lakini unataniponza mimi niwe kama mwewe.
Ah, mamangu, usijali. Hii kawaida tu.
Ulipotoka hapo ulienda wapi?
Amna. Mama, kusema kweli mimi baada ya kutoka hapa nienda kwa dada.
Vipi nyie watoto mnataka kuniweka roho juu, moyo wangu uwe na wasiwasi na nyie?
Mama. Na Hussein yuko wapi?
Yuko ndani.
Hussein. Siku saa ngapi? Saa 4. Na ng'ombe zinatakiwa zikachungwe saa ngapi? Saa 2. Sasa saa 4 hii. Sawa. Na ukiangalia sasa hivi majani sasa hivi yamekauka, yani yamekauka ni makavu kabisa. Ng'ombe anatakiwa kachungwe mapema. Unasubiri nini sasa? Mama, mimi niko ndani.
Haya. Unamwona mjomba wako leo, mjomba wako leo yupo. Mwe mnajiamini kwenda kuchunga mapema. Umesikia? Mwe mnaenda mapema, unatoka mapema unakwenda kuchunga sababu ya majani. Umesikia?